Kuna kitu kingine kiongozi wangu, unakuta labda unaweza ukaenda kwa mganga, mganga anakupa masharti ili upate pesa. Anaweza akakwambia labda, kwa mfano wewe si una mke na mtoto, anaweza akasema utembee na mtoto wako, utembee na mtoto wako. Ndio maana muda mwingine unakuta mtu anafungwa jela kisa amebaka mwanafunzi au mtoto wa darasa la pili la tatu, sio yeye, kumbe ni masharti tu ya waganga. Alafu mganga mwingine anaweza akasema tembea na mamako. Kwa mfano kuna msanii mmoja mkubwa sana ndani ya Tanzania hii, siwezi kumtaja jina, lakini nadhani mshamjua. Hawezi kwenda kufanya show bila mama yake kuwepo. Sasa watu naye wanasema anatembea na mama yake huyo au mwanao, unaweza ukajikuta unatembea na mwanao kabisa wa kumzaa mwenyewe, alafu mwisho wa siku ukija kubainika umekutwa na watu, ndo pale inakula kwako. Japokuwa ni masharti tu ya kigangaganga, hiyo yote ni kwa ajili ya utajiri wa chapchapu. Au dada yako uliyezaliwa naye tumbo moja, unaweza ukaambiwa utembee naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko different, kiko tofauti kabisa ni yeah. Kwa hiyo masharti ni mengi, masharti ni mengi mengi,
Kama masharti lingine.
mengi. Kwa mfano unaweza ukaambiwa labda we kijana labda ni mchungaji kwenu, labda unachunga mbuzi, ng'ombe, ukaambiwa mbuzi yule pale tembea naye. Kweli ukafanya mapenzi na mbuzi, kijana wa kiume, yale ni masharti tu. Au ng'ombe amelala ukatembea naye, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani uchawi upo, uchawi upo ndugu, uchawi upo ndugu yangu. Yani yeye mwenyewe anasikitika, anasema sielewi nimefanya nini. Yani yeye kama yeye anasema sielewi nimefanya nini, na mabosi wangu walikuwa wananipenda sana, sielewi nilichokifanya. Kwa hiyo ndugu, uchawi kama uchawi upo kiongozi wangu. Alafu naomba usimwamini kila mtu. Alafu na kuna kitu kingine labda nikuongezee. Huu kwa ushauri wangu tu. Hata mikono hii usipende kupeana mkono na kila mtu. Mtu mwingine akusalimia, we muitikie tu, lakini usimpe mkono. Anachukua nyota yako chapchapu. Usipende kumpa mkono kila mtu. Ndio hivyo kiongozi wangu.
Kwa mtu anakuja anachukua nyota yako.
Anachukua nyota yako. Mtu atakuja na kuchekea hata umjui, hata ukikumbuka kabisa nishamuona wapi huyu. Unaona kabisa mbona simjui. Lakini anajichekesha tu ili mradi akupe tu mkono. Mkatae, muitikie tu afu mkatae, usimpe mkono wako wala msigusane. Na kuna mtu anaweza akajitahidi sana hata kuguse tu. Mkatae kabisa hata msigusane.
Kama ukishampa mkono tu basi
Tayari ishakula kwako nyota yako. Nyota yako ishaenda kwake.
ndio inakuwa hivyo.
Sasa hao ndio waogope zaidi. Alafu najua shida tunazo. Lakini sasa ukiona mtu anagawa pesa, hata kama una shida kiasi gani, nakushauri usisogee kuchukua ile pesa. Usijaribu kabisa. Ila kama una njaa, alipe kule kwa mantilie, afu wewe uende ukale chakula. Ila pesa yake usiiguse.
Kwa nini?
Anachukua nyota yako yote kama ilivyo. Mfano mdogo, kuna tajiri wetu mmoja Morogoro hapa, na gorofa lake liko pale jirani na Msamvu. Siwezi kumtaja jina. Ana gorofa lake, alikuwa anagawa hela gorofa lake linavyojengwa, alikuwa anagawa sana pesa. Na anavogawa pesa na kushika kichwa. 1 2 3 mkagawane 10,000. 1 2 3 anagusa vichwa. Jiulize kwa nini aguse vichwa? Anagusa vichwa. 1 2 3 mkagawane 10,000. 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 Aweze kutoa pesa bila kugusa.
Kwa kugusa kichwa inakuwa ina maana gani?
Anachukua nyota yako, afu anacheka. Anacheka. Alafu jichanganye kule, hata kama umepewa hela ukirudi, kabla hujaongea chochote anakuambia hela nishakupa. Ondoka. Amejuaje? Wakati kuna watu karibia 50 au 60 pale. Amejuaje kama ushachukua hela?
Kwa hiyo zile zinakuwa ni dawa zile.
Ni pesa za masharti afu za majini. Yaani yeye sio yeye pale, ashabadilika, ashakuwa mtu mwingine. Kama kwa siku ulikuwa unaingiza 10,000 20,000, utaingiza 5,000. Hela nyingine zitarudi kule
Kwa aliyekugaia pesa.
aliyekupa pesa.
Kwa maana pesa yake ni kama inakuja kuna nini?
Ni kama chuma ulete.
Kama chuma leta nakupa 10,000 kwa kile riziki yako utakayoipata kwa siku.
Lazima irudi, lazima irudi, hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure. Na uamini hivyo kwa hakuna kitu cha bure duniani.
Huyo ni tajiri huyo.
Ya, ni tajiri. Japo kwa ndo hivyo. Matajiri wetu tunawakubali tu. Ila ndo hivyo. Alafu kitu kingine kiongozi wangu, asilimia kubwa jitahidi kufanya kitu kimoja. Jitahidi kufanya uchunguzi mmoja. Ukiwa una roho nzuri huwezi kudumu duniani. Ila ukiwa una roho mbovu utaishi sana.
Kwa nini?
Kwa sababu mashetani wanapenda roho mbovu. Yaani shetani, mambo ya kishetani yanaenda kishetani, shetani tu. Kwa hiyo shetani anashindana na Mungu. Na shetani ili akuheshimishe lazima ajivunie kukupa nguvu ili uonekane una nguvu, kumbe ni upumbavu mtupu. Ukiwa na mambo ya kishenzi utaishi sana na utakubalika sana na watu. Ila ukiwa una roho nzuri hutadumu kamwe. Nashukuru kiongozi wangu.